Na vile vile miongoni mwa njia ambazo zitatupelekea kutibu ufukara na umasikini, al-iktisadu fil maishati, lazima kila mmoja awe ni mchumi katika maisha, wa adamu lisrafi, na ajiepushe na kufanya israfu. Sio kwamba shekhe umeambiwa utoe basi ikawa unatoa mpaka familia yako inalalamika shekhe, yaani familia yako inakosa kitu chakula, wewe unahitaji watu wengine wawe watakuwa katika maisha mazuri. Hapana, hiyo si imani shekhe. Sadaka nzuri ni kwa watu wako kwanza. Angalia watu wako. Ukiona leo mimi nina chakula cha kuwapa watu wangu, amekuja mtu mwingine akahitaji msaada, hapo saidia. Lakini leo unatoa msaada alafu unamwambia mke wako, bwana, taraktu Allah wa rasula, usijali, nimemwacha Allah na mtume wake ndani ya nyumba. Familia yako inalala njaa, unamwambia mkeo taraktu Allah wa rasula, nimemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake ndani ya nyumba. Kweli mwanamke atakukimbia shekhe. Kwa sababu gani? Hiyo si imani ya kuiacha familia yako iteseke alafu uende ukasaidie watu wengine. Hapana. Faala almuslim, ni juu ya Muislamu ayaktasida fil infaq, awe ni mchumi katika kutoa bwana, wa alla yakuna min almubadhirin, asiwe ni miongoni mwa watu wenye kufanya israfu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wakulu washrabu, kuleni na munywe, wala tusrifu, na wala msifanye israfu, innahu la yuhibbu almusrifin, Allah hawapendi watu wenye kufanya israfu. Mfukoni una 1,000 shekhe, katokea mtu anahitaji 1,000 umsaidie. Nakupa mfano wa uchumi. Shekhe, nimekuja wallahi na matatizo kidogo nyumbani, nilikuwa nahitaji unisaidie 1,000. Mwambie shekhe wangu, natamani kukusaidia 1,000 kamili, lakini sina uwezo. Hata mimi mwenyewe nyumbani kidogo hali sio nzuri. Nina hii 1,000, naomba tugawane inshallah. Wewe chukua 500 na mimi nachukua 500. Huu ndio uchumi shekhe. Sio kwamba wajua wazi nyumbani hakuna kitu isipokuwa ni hiyo 1,000 iko ndani ya mfuko, eti una imani ya malaika shekhe. Inshallah bwana, Mwenyezi Mungu ataleta shekhe. Inshallah shekhe, inshallah shekhe. Ukiingia nyumbani, haya mume wangu wajua ndio usiku ushafika hivi, wana wataka kula. Mke wangu wallahi shekhe, furahi kwanza. Nifurahishwe na kitu gani wakati hujaniambia cha kunifurahisha? Furahi shekhe. Haya nishafurahi, wasemaje? Ah, nimekutana na bwana alikuwa na haja kuliko sisi. Wallahi nimemsaidia ile 1,000. Basi inshallah naomba waambie watoto tulale kesho inshallah tutakula shekhe. Huyo mke ataingia mitini, hatavumilia. Kwa hiyo lazima uwe mchumi katika upande wa maisha. Kaangalia Suratul A'raf aya nambari 30.